Alex Ngeleza, kuhusishwa kwa hawa makocha, namzungumzia Florent Ibenge, lakini pia Miguel Gamondi ambaye yeye sasa hivi ni kocha wa Singida Black Stars, lakini pia Fadilu ambaye inasemekana kwamba yeye hatabaki Msimbazi. Labda nadhani msimu ujao kukiwa na makocha hao utakuwa ni msimu wa aina gani?
Of course msimu utakuwa mzuri kama makocha watapewa wachezaji ambao wanawahitaji.
Okay.
Kwa sababu kuwa na makocha wala sio ishu kubwa. Ishu ni kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kuwapa hao makocha kile ambacho wanakihitaji. Kwa mfano Simba ilikuwa na Fadlu David msimu huu. Alitoa kila kitu kimbinu kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Lakini hakupata wachezaji ambao walikuwa wana uwezo wa kufanya kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji kifanyike zaidi.
Okay.
Na ndio maana mechi yake ya mwisho dhidi ya Yanga alisema tulijitahidi lakini tunahitaji kuongeza wachezaji bora zaidi. Maanake ni kwamba kuna sehemu na yeye aliona kwenye timu yake kuna quality fulani hivi na inakosekana. Maanake inabidi aongezewe wachezaji. Sasa akiongezewa wachezaji, maanake Simba itakuwa bora zaidi ilivyokuwa msimu huu. Asipoongezewa wachezaji, maanake Simba itakuwa kama ilivyokuwa msimu huu. Singida wamempata Miguel Gamondi, ni kocha ambaye ana uwezo wa kuwasaidia, lakini pia anahitaji kupata wachezaji wazuri. Asipopata wachezaji wazuri, maanake Singida itakuwa vile vile tu kama ambavyo tumeiona msimu ambao umemalizika.
Umemalizika.
Kwa maana lazima waongeze pia nguvu nyingine kwenye benchi la ufundi, wapate mwalimu mwingine ambaye wapate tena wachezaji wengine ambao watakuja kumsaidia Miguel Gamondi kwenye kutengeneza timu bora. Azam FC anatajwa hivyo Ibenge, naye akipatikana, maana yake ni kwamba Azam pia itahitaji kupata wachezaji bora zaidi ambao pia watakuwa na uwezo wa kuifanya Azam kuwa timu bora chini ya Ibenge. Kwa hiyo ujio wa hawa makocha wenye profile kubwa, kwanza unaongeza thamani kwenye ligi, lakini pia unatengeneza ushindani kuwa mkubwa zaidi. Kwa maana leo sasa hata Coast wakiamua kufukuza mwalimu wakaamua walete mwalimu mwingine, cha kwanza wanaanza kuwaza, da, Azam wana fulani, Singida wana fulani, Simba wana fulani, na sisi tunabidi tutafute kocha bora zaidi. Kwa hiyo pia inaweza kuwafikirisha na kwenda kutafuta kocha zaidi wapi? Nje, ambaye ana profile kubwa, mwenye uwezo mkubwa, ili aweze kuwasaidia kwenda kufanya vizuri. Hiyo pia inaweza kuwa ni message nzuri kwa Namungo, message nzuri kwa Mbeya City ambao wamepanda daraja, message nzuri labda kwa timu kama Mtibwa na timu zingine kwamba jamani, sasa huku tulipo ndio tuna makocha watu tulioko nao, lakini wenzetu na makocha wa profile gani? Kwa nasi tujaribu kujitutumua tupate makocha wenye profile ya juu. Tukiwapata hao, manake na sisi itatusaidia kutoka kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo ushindani utakuwa ni mkubwa, kwa sababu pia hawa makocha wanakuja kuongeza vitu vikubwa kwenye hizi timu. Lakini lazima watu wajue huwezi kuwa na timu bora kama hujapata kocha bora na akapata pia wachezaji wazuri. Unajua Simba amekuwa na kocha mwenye ambaye amekuwa kupata mafanikio kama Ibenge, anaitwa Abdelhak Benchika.
Yes.
Aliwahi kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho akiwa na Berkane. Na huyu Ibenge pia ambaye anatajwa kujiunga na Azam FC, naye pia amewahi kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika akiwa pia na wao Berkane. Lakini Simba akampata Benchika, akaja kwenye timu. Lakini angalia wakati huko kwenye timu, ilifika wakati ya timu yenyewe ilikuwa inamuumiza kichwa. Ilifika wakati nakumbuka kuna mechi yao dhidi ya siku hiyo mechi nadhani kwa na Singida kama sikosei. Mechi imeisha, amekaa kwenye benchi pale anatafakari.
Amekaa peke yake anatafakari.
Yaani maana timu yenyewe inamuumiza kichwa. Kwa sababu unakuta plani alizonazo yeye, kitu ambacho anaelekeza wachezaji sicho ambacho wachezaji wanakifanya.
Okay.
Maana ubora wale wachezaji ni mdogo. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe anaanza kumuumiza kichwa. Ndio mwisho wa siku hakumaliza muda mrefu aliondoka.
Akaondoka.
Akaondoka zake kwa sababu anaona sasa mimi sasa hapa nilipo mimi siwezi kutoboa. Kwa bora tu niwachie timu yao, mimi niendelee na taratibu zangu zingine. Kwa hiyo kuna makocha wengine wanakuja kwenye ligi yetu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya quality ya wachezaji ambao wanawakuta kwenye hizo timu. Mimi nitakukumbusha pia kitu kingine. Unamkumbuka Sead Ramovic, eh?
Yes.
Alifanya interview moja akasema ligi ya Tanzania intensity yake ni ndogo tofauti na ligi ya South Africa.
Yes.
Ndio maana ni rahisi kushinda mechi. Na ukumbuke amekuja Yanga hajapoteza hata mchezo mmoja kwenye ligi ya ndani. Na ile alizungumza kwenye press wakati ametolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Akasema tatizo ni kwamba tumetolewa kwa sababu tunatoka kwenye ligi ambayo intensity yake ni ndogo.
Ni ndogo.
Kwa hiyo hatupati ushindani halisi ambao unatufanya sisi tuje kucompete kwenye level ya juu kwenye mechi za group stage.
Hiyo kauli naona Watanzania wengi sana iliwauma.
Walimind kweli kweli. Lakini ndio uhalisia kwamba leo intensity ambayo Lord dhidi ya Esperance de Tunis, dhidi sijui ya Etoile du Sahel au timu yoyote ile ya kimataifa. Level ya ushindani ambao unakutana nao kule ni kubwa tofauti na ambayo unakutana wapi nayo wapi hapa ndani. Baadaye unaona naye hakukaa muda mrefu ameondoka zake, ameenda zake Algeria.
Ameondoka.
Amefika kule unaona mara nyingi hata kwenye press anasema yeye ushindani ni mkubwa, anakiri kwa sababu timu zinalingana lingana ubora. Kwamba leo ukikutana na JS Kabylie akicheza na CR Belouizdad wanakutana na intensity, yani level ni ile ile. Ukikutana sijui MC Alger anacheza sijui na Constantine au labda anacheza Constantine na Chibabu Riaz Belouizdad, unakuta yani uwiano upo wa ushindani.
Yaani kunakuwa na beto katikati.
Betu inakuwa ni kubwa. Huku kwetu sasa huku, yani ligi ikianza unahakika kwenye mechi 30 Simba anahoka kushinda hata mechi 18.
Yes.
Mechi 28. Yaani mechi pekee ambayo huwezi kuiwekea guarantee kwamba Simba atashinda ni mechi ya Simba na Yanga. The same kwa Yanga. Yaani msimu ukianza yani possibility ya kushinda mechi 28 ipo kubwa. Mechi mbili tu ambazo ni 29 na 30 ambazo huwezi kuzicount ni mechi ambayo anakutana yeye dhidi ya nani?
Sema sasa hivi kidogo kuna Singida na kuna Azam nao kidogo wanaleta kama ushindani.
Ya Yanga. Lakini sasa yes of course, kwa bahati pia unaona pia hata Azam akimfunga Yanga unaona wanavyoshangilia. Au wakimfunga Simba. Dressing room huko anarukaruka utafikiri amechukua ubingwa. Kwa sababu pia na wao hawaamini kama wanaweza kumfunga Yanga, hawaamini kama wanaweza kumfunga Simba. Kwa hiyo kuwa na makocha wengi wazuri ni jambo la kwanza zuri, kwa sababu hilo pia linaweza kusaidia mentality za viongozi wa hizi timu zetu kubadilika. Kwa sababu moja changamoto ambayo tuko nayo kwenye mpira wetu, viongozi wetu wengi wana mawazo ya kizamani. Yaani hawawazi kwenye mawazo ya kisasa. Hawaji kwenye hawapo kwenye ile falsafa ambayo inatumia kidunia kwamba pesa, wachezaji, matokeo. Wao wapo kwenye zile imani za kizamani kwamba rushwa, kupanga ambayo ndio inaingia kwenye kupanga matokeo hapo, alafu na kupata wachezaji. Issue ya kocha kwao sio kitu cha msingi. Na ndio maana mara nyingi mwalimu anaweza akawa amepata matokeo mazuri mfululizo, lakini kwa sababu wao wanaamini kuna njia nyingine ya kushinda wanamtoa. Kwa mfano Singida. Msimu uliopita chini ya Patrick Aussems walifanya vizuri sana, wakaja mpaka wakawa wanaongoza ligi. Kwenye mechi moja ambayo walifungwa na Yanga Zanzibar, ilitosha kumfukuza kazi Patrick Aussems. Wakati Singida ilikuwa haijapoteza hata mchezo huu.
Mmoja.
Na walivyomfukuza ndo Singida na mbio za ubingwa imeishia pale. Ni sare kufungwa, sare kufungwa, wanakuja kushinda mechi za bahati bahati, timu ikai inaenda shakalabakala mpaka leo. Unajua Singida kama ungekuwa na consistency nzuri, inawezekana leo tunazungumza ingemaliza juu ya Azam FC Au ingekuwa hata inamaliza hata juu ya Simba pengine.
Yes.
Lakini sasa hawakuwa na hiyo consistency baada ya kumtoa Patrick Aussems. Lakini kwenye timu ambayo ina plani nzuri na viongozi ambao wanawaza vizuri kwa performance ambayo Singida walikuwa wanaonesha chini ya Patrick Aussems, wasingemfukuza kazi. Kwa hiyo tuwapongeze tu watu wengine kwa sababu wameleta makocha wazuri, lakini ushindani naamini msimu unaokuja kutokana na benchi ya ufundi ambayo yapo, kuna mabadiliko ambayo tunaweza tukayaona kwenye ligi.